Watu waliobeba kitu kizuri wana vita kubwa. Kwa nini? Adui anapambana, anajua huyu jamaa akivuka huyu atavusha na wengine, huyu jamaa akivuka huyu, mama akivuka huyu anavusha familia. Adui anapambana na huyu aliyebeba mbegu. Na ndio maana angalia watoto walio na akili darasani, angalia vita yao, wanaumwa mara kwa mara.
Kigamboni Kibada hiyo. Hapa tupo kwa mdau wetu ambaye alikuwa ameweka hidden roof, lakini baadaye kutokana na changamoto mbalimbali ambazo amekutana nazo zikamfanya aweze kutuita na kumbadilishia paa lake kutoka kwenye kuwa hidden roof au la kuficha bati hadi kuwa paa la kuonekana kama hivi. Na sisi kama kawaida yetu huwa katika ishu nzima ya kupaua hatukosei, kama hivyo unavyojionea mwenyewe mdau wetu, kazi imekuwa ni bora kabisa. Mdau wetu anafurahi kwa kile ambacho anakiona. Na hapa ndo tupo hatua za kukamilisha kenji ili tuingie kwenye kupiga fisha bodi na mwisho wa siku tumalizie ishu nzima ya bati au kufunika kuwezeka. Kwa hiyo kwa wewe mdau wetu ambaye upo katika hatua hizi za kupaua, basi nadhani utakuwa haujachelewa, wakati ni sasa. Karibuni sana. Kazi hiyo hapo, kazi imenyooka kabisa, asilimia.